Stori yetu ya jamani, kwanza ya mwaka mpya, tunashukuru mwaka mpya umeisha salama, ila siku ya mwaka mpya tumekutana na vibweka vingi sana kijiwe Nongwa. Cha kwanza kwa hawa wenzetu wenye nyumba kidogo zilizoteteleka, walikuwa hawana raha, kwa sababu dadangu, sisi tumekaa tungoje mwaka mpya, limerushwa pila lenye moto limekuja kutua miguuni. Sisi pale timu mbio
Nani karusha?
wa vijana tukiangalia huku mama wenye nyumba mawe wanapigwa mawe.
Wanapigwa mawe.
Dada, mmekaa baa mnakunywa bia inatoka hivi tala kichwa mtu anaosha kama kwa nje. Maana leo sisi kwa Kiswahili ni kwetu kijiwe Nongwa mara nyingi sana watu tunapokeana. Saa 6 ikifika inatoka kundi la huko na huko tunakutana kati. Yani tunapokeana makundi kwa makundi, tunaanza kupiga ngoma. Sasa tumefika kati kati ya madi defender hii. Dada, tulikimbia sisi, unaweza kushindana na defender, sisi tumeshindana nayo. Mpaka ule mkuka sana tunasikia kwa nyuma, mkuu stopisha au kiboko, tuliacha vumbi. Maana defender anaongeza speed, sisi tunaongeza speed vile vile. Tunashindana na lami.
We.
Tulikimbia sisi dada yangu mpaka ile saa 6 watu wanapiga su vinyota juu, sisi tumepata na eka heka. Maana haina kula kona, tunanyosha baba nao. Mpaka kuja kupata kitu ile chochoro. Sisi hoi.
Mshasho.
Misigido imevimba dada yangu akimbia. Wewe wana viboko wale wana mchezo.
Mmeshana na defender.
Yaani tunamsikia mwenye defender ongeza speed, sisi mbio. Na hata hawajaja kama kugonga wale, sisi mbio. Yaani wewe ukimwangalia mzee unamshinda mwenzako, mwenzako anamshinda mwenzake, mbio. Dada yangu zinapigwa zile futa. Tulivyokuwa tunagawanyika wazee na vijana, mbio za ajabu, kwamba mbio. Mkuu stop, mkuu stop, sie tupo. Alishanga dasi kama kweupe. Yaani anaona mwenyewe kasaka wale watu majini nimekutana nao. Maana yani kulikuwa mtia.
Sio kwa mbio hizo.
We, kwa sababu tujua pale ukikamata pale segelea shoga yangu. Kwa sababu ile papu defender hii. Tumekuja hapa kuna mtu ile ndala paka imemvaa kwa juu, yani ile ndala limegeuka limekuja kanda kuvaa kwenye mguu.
Kwenye mguu.
Yani kama mtaka mguu mwizi ulivyo wewe lami inapokula miguu. Yani kwa kweli walikuwa hana ubaya kwa sababu lile neno watu walikuwa wanalipwa sana mapira. Kwa hiyo ilikuwa kama doria. Hata sisi tunavyojua tena mambo yetu ya kuimba kumshukuru Mungu tena saa 6 kamili wewe kutamaki wale watu ndo hawa. Na wale watu wakamata viboko utakavyokula hapo ndio wangu familia yako kwa kesho yake huwezi kuivumilia.
Kwa kweli.
Kuna mtu hapa alikuja kichwa kaka kaeka jiwe lingine kwa pembeni. Kapigwa fimbo ya kichwa. Yaani kulikuwa na mtani ugomvi.
Na nani?
Wauni. Kambo atoela imerushwa fimbo ta kugusa hivi kama tochi. Stori nyingine jamani. Hii imenisikitisha sana kwa kwetu upande wa starehe. Huku kwetu kuna msanii mmoja ambaye tunamkubali sana. Wenyewe tunamuona kama Diamond. Sababu anatufurahisha na anatukuna nyoyo zetu. Na huyo baba anapotuimbiaga nyimbo zake kwa kweli hata kama umepigwa na mumeo, ukisikiza nyimbo yake unajisikia amani. Msanii wetu huyo mwenyewe mtanashati. Mtanashati, mbaba watu mstarabu. Lakini watu wa huku washamba sana na starehe. Mtu yuko jukwani anaimba, anatoka mtu kutunza, unachukua wewe kwenye mtu kashakokea kikapu, unapanda jukwani unaenda kumkumbatia Mpaka mtu msanii achukua mic, jamani, kistaarabu, mnakuja hapa tuanuka nguru, unamkumbatia mtu. Yaani maana sisi wenyewe tukoza kupumua kwenye starehe. Hii nao limekuwa mtihani sana.
Watu wanapumua.
Yaani pale mbele kuna mnapojazana, mkitoka pale mwili wote kama umejitia nani uliwa zushi. Tena utakuta mtu anacheza kakauka tu, ukiona tu mashavu ya mcheza ujue ukimsogelea karibu na makalio mtihani.
Kashapumua.
Kashapumua. Washakula mibwabwa yao, basi ukishajisikia pumua pale sehemu zako wamejaa na kwenye starehe Jado Fidi Force, mwenyewe tunamuita Jado Fidi Force. Anapitumbwiza. Wewe umetoka huko na zusha lako. Unashinda hata kwenda nje, unaingia katikati ya watu.
Ya watu.
Na lile dundo la mnaona Jado Fidi Force mziki wake, dada yangu, mpaka ukimsikia mtu kapumua je ni kazi.
Unaachia.
Basi utakuta pale na sio mmoja, tunasema mmoja, unaona wanakuwa hata watatu au wanne. Dada yangu unacheza mafundo ya mdomo, mate amekuja kama jazito. Maana unamkuta mtu anafuata ile nyimbo, mdomo umemjaa mate, harufu. Mpaka inafikia hatua mkongo anatangaza, maana wewe msanii wetu anatangaza tena, naomba kidogo hatua, bounce sogeza kama hatua nyuma. Pale mtu mwingine anacheza kama nywa kiguu juu. Mama ukimsogelea mtihani. Watu mashavu walivyowaamba. Maana ndo mtu kashakula kitumbo kimemjaa, si ndio pilau. Dada umekaa mwenyewe ndo unakaa unapepea mwishoni unasikiza nyimbo, ashanga mtu kaa anang'oa.
Anachukua wigi lako?
Shauri yako pala kaa shavu, mtu anazama anaenda machini, huyo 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 anaondoka. Yaani kwa kweli aibu. Kama kwa dada moja mwenyewe alikuja akapendeza kabondi vizuri. Lilivutwa ile mara paka, yani uso ulikuwa mwekundu. Tulimsikia mama roho yangu alifanya kakala limeondoka. Msamie kikichwa pala na ilishavu.
Sawa sawa.
Na ile makeup alopaka kaka kama kavaa maski, maana kichwa cheusi, sura polo mashavu. Yaani kwa kweli huku kwetu hadi mawigi wanaiba. Hatuna hata raha. Mwaka mpya kwa kweli umetukuta na mtihani mkubwa. Yaani nakwambia ondoka pale watu wakuja mpira wameondoka na vipara. Tusemi kwa upande mwingine tumesikia maka tulivyokuambia tulivyokimbizwa. Kwa matukio yalikuwa mengi sana ya kufurahisha. Kwa sababu tulilia sana kwa sababu kama ilivyopiga nyimbo, afu na huyo msanii wetu yani Jado Fidi Fusna anatufurahishaga sana sababu anatupiga zile nyimbo za kukumbusha uchungu yani wazazi. Yani huyo Jado ana nyimbo yake moja anakuambia kwamba yani anavyoanza sema kwamba nilipokuwa na mamangu nilikuwa na deka. Sasa hapo utakuta mwingine mzazi ashakufaga, maji ya kukoga naekewa mimi. Basi utasikia baba mtu mzima kama si hili. Yani ile lisharuka hapa watu hey!
Analia.
Ukimwangalia jirani yako kanya, yani tunavyoangaliana tunalia wote.
Kwa nini?
Sio ulia kwa wote, unamwangalia mwenzako pembeni.
Mnalia.
Wewe. Mama ndio kakazana kwamba kule mbele na maiki sisi dada milio hii. Na kwa tunakumbuka tena alotangulia mbele za haki.
Sasa mnalia nini?
Sasa wewe hata kama una kuna mmoja ndo alinichekesha, alifunda kaa cheko, kumbe ile cheko la uchungu. Kafunda kaa cheko mara dada michozi hii.
Kafundaje kafaje?
Yaani wanakaa mashavu anacheka cheka. Sasa huyu mwenzangu anacheka yali hii au ile nyimbo zetu hajapata na majanga ya kulia. He! Tumeangalia kambi na aliyefunda kucheka imemtoka mara aliyoshu. Yeah. Basi kwa kweli msanii wetu anatufurahisha sana na kishaona vile tunaanza vilio vimeongezeka, anakata anapiga nyimbo ya burudani. Watu wewe, hata utakapomshangaa mtu uso umemjaa machozi afu anacheza anacheka, ndio mnapokimbiana. Wewe mgeni ambaye hujalijua ile jambo umekuja ghafla kwenye ule muziki. Ndio utauliza hawa analia na kucheka, kuna tukio gani limetokea hapa wewe usiku na nini?
Kwa wakati mmoja.
Kwa mkati mmoja kumbe pale kulitokea na hivyo vitu.
Kwa hiyo wimbo wake unasikitisha sana.
Sana. Yaani kaka yule anaimba.
Anasemaje?
Yaani kwanza hapo anatupigia nyimbo kwanza za mahaba. Mkishakuwa na mahaba pale tena mnakusanyana tena na wewe na mpenzi wako, anakatisha, anapiga ya huzuni kwanza. Hapo anakishapiga na kwamba nyimbo yake mwenyewe nakwambia yani kwamba anadisia historia ya maisha yake, yani alivyokuwa mna mama yake, yani inavyoonekana msanii wetu mzazi wake alifariki. Kwa anaonyesha mapenzi, yani anataja mapenzi ya mzazi yani. Kwamba yani kwamba mamangu angekuwepo, yani mamangu angekuwepo mimi leo ningefuliwa nguo, ningeulizwa, ningefanya, lakini mamangu leo hayupo. Kwa ile mamangu hayupo sisi tena tushanyanyuka vilio pale mtindo mmoja. Anaona anaendaga kuchekaga nyumbani kwake pale anajikaza.
Watu wanapolia.
Maana kuna mwingine ana sura mbaya akilia sana ng'onga.
Haki ya Mungu.
Kuna muda tunajikuta tunamwangalia wale mwimbaji wote machozi yanatutoka. Naona kama mwimbaji anainama chini akigeuka tunaye sisi usoni machozi yanatutilika. Mama kaa anageuka pembeni anakatisha nyimbo ili mradi wewe. Basi akikatisha tena we mama baikoko. Di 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 di.
Mnacheka.
We baba bai. Hasa mwingine yukukatisha na ndio kilio kimenogewa. Basi baikoko inamkuta na machozi, kaa anacheka, kaa analamba ile machozi. Sisi tena kwa. Yaani kwa kweli kujikaza kulia uwezi.
Unasikia huko babu hayo ya kijiwenongwa.
Hatari. Yaani sisi tunaweza kulia na kucheka dakika moja ni jambo la kawaida. Ndio maana hata yule msanii alisema mimi na siwaelewi, yani nyinyi mko upande gani? Mna huzuni na furaha au? Yaani dakika hiyo mnabadilisha kucheka na kulia sawa. Tukaba tunakwenda na nyimbo zako. Kitaka tucheke, kituliza tunaliza, tukicheka kama kawaida.
Ukitulia tunalia.
Kwa kweli ndio anatamba sana kwa kweli kukwetu. Msanii wetu. Yaani msanii wetu kwa kweli hata Diamond anasubiri kwa sababu ana nyimbo za
Aliba na kuchekesha na kuuliza.
nyimbo za kuchekesha. Yaani hata Diamond ana nyimbo za kuchekesha na kuuliza kwa dakika hiyo hiyo. Yeye anaweza kuwatengeneza kwamba mcheke na kulia dakika hiyo hiyo. Na tunaamua kulia tunalia kweli. Utakuta mtu mzee midevu imeloa machozi.
Analia.
Inampukutika shati sasa midenda. Yaani tunalia kwa kweli. Tunamkubali sana Jado Fidi Force. Kwa kweli anatufurahisha nyoyo zetu. Wewe hata kama una fundo lako la uchungu tu, huyu bwana ukija kumsikiliza, umekaa tu kwenye kiti unaona mwenyewe unanyanyuka. Maana anatufanya kama zombi.
Kwa nini?
Tunanyuka tunamfuata pembeni tunamwangalia mashavu yanatumelemeta kwa machozi. Mtu kaa anatafuna bigiji, mama shanga meno yote nje kaa anacheka, mara michezo shue.
Analia.
Maana kwenye kulia nako kuna staili yake. Mwingine kazi ya kulia meno yote ya 30 nje.
Sasa
Huyo mmoja ndo anachawi mama. Hey, tukasema wote tukisema wazazi hapa huyo msanii atasikika. Kila mtu tukisema wote tutajua alokufa hapa. Huyo msanii atasikika kuimba. Jamani kila mtu aliye rohoni amtaje marehemu wake rohoni. Wewe tena mama, huyu tena dada.
mtu mzima
We wazee wanalia. Ndio hivyo dada yangu, kweli tunashukuru sana mwaka mpya kwa kweli kwetu sisi ulikuwa na vichekesho, ulikuwa na huzuni, ulikuwa na vitimbu vya kila aina. Kwa sababu kitimbu cha kukimbia kushindana defender mimi sijawahi kuona.
Pamoja Defender iliongeza mwendo wa kasi, lakini binadamu walijitahidi kadri ya uwezo wao mpaka wakaishinda Defender. Na ukimbiaji wao ulikuwa wa kimataifa kwa sababu hawaangalii nyuma. Kwa walishajitoa mwanga hata wakigongwa pote ile pote, lakini wakoe uhai wao.